Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo swali langu kuu ni kukuuliza, je, wewe unakiri nini kwenye maisha yako? Unakiri nini kwenye maisha yako? Yesu Kristo anatuambia kwamba ili tuweze kuokoka sasa, lazima tukiri kwa kinywa chetu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na tuamini mioyoni mwetu. Na imani lazima ije kwa kusikia, kusikia kuja kwa neno la Kristo. Ndio maana maandiko anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ina maana ataishi na neno la Mungu. Maandiko anasema anayenipenda ndiye anayeniona, na anayenipenda ni yule anayeshika neno langu, kwa sababu neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Kusoma Ufunuo 19:13. Kwa hiyo unakiri nini kuna maana kubwa sana kwenye maisha yako. Mamilioni ya watu wengi leo hatuna matokeo na tumesubiri wachawi, waganga, washirikina, maadui na watu ambao muda mwingine tunaona marafiki wakiri baadhi ya mambo kwenye maisha yetu, ndio maana hatufanikiwi. Kumbuka kila kitu kinachotokea hapa duniani kinaanza kwa neno. Kusoma Mithali 18:20-21, maandiko anasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaoupenda ulimi watakula matunda yao. Kusoma kile kitabu cha Mwanzo 1:1-6, maandiko anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini pia Roho wa Mungu alipotulia juu ya maji, lakini tunaona Mungu anasema kwamba na iwe nuru. Moja kwa moja lile neno likatengeneza nuru kupitia Roho Mtakatifu, neno lenyewe likiwa ni Yesu Kristo, lakini mtendaji au msemaji akiwa ni Mungu mwenyewe. Lakini ukisoma Yohana 1:1-6 mpaka 5, maandiko yanasema hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ikang'ara gizani, wala giza halikuishinda. Lakini ukisoma Yohana 6:63, maandiko yanasema neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Lakini ukisoma Zaburi 107 mstari wa 20, maandiko yanasema Mungu hulituma neno lake likawaponya wote. Tunaona ni neno linaponya. Kwa hiyo unachokiri, unachokisema, unachokiongea kina impact kubwa, hususan ukikiongea katika Kristo Yesu. Maandiko yanasema fanya lolote ufanyalo kwa jina la Bwana, maana pasipo Yesu Kristo sisi hatuwezi neno lolote. Unapoamka asubuhi, unajisemea nini? Unasema nini juu ya watoto wako? Unasema nini juu ya maisha yako? Unakiri nini kwa watoto wako, kwa maisha yako, kwa hatima yako, kwa huduma yako? Unapoamka asubuhi, ili uweze kushinda, lazima utamke maneno ya baraka juu yako. Kumbuka wachawi, unapoamka au kabla ya kulala, wao wananena maneno ya kushindwa kwako, wananena maneno ya kutofanikiwa kwako, wananena maneno ya kuharibu watoto wako, na watoto wako wawe ni watoto wasioeleweka. Sasa basi, unapoamka asubuhi, sema mimi nimebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, familia yangu imebarikiwa, huduma yangu imebarikiwa, maisha yangu imebarikiwa, uzao wangu umebarikiwa, mimi ni mshindi, mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi ni bilionea, mimi ni mwana wa Mungu, mimi nina mcha Mungu, mimi nina moyo uliopondeka na kuvunjika, mimi nina moyo unaotetemeka unaposikiliza sauti ya Mungu, mimi nina moyo mnyonge mbele za Mungu, mimi ni mwanadamu anayempenda Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Mamilioni ya watu wanasubiri watabiriwe mema, lakini wanashindwa kuelewa kwamba neno linalotoka kinywani mwako lina 80% hadi 100% kuleta matokeo haraka kuliko neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu mwingine yeyote. Neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu mwingine yeyote lina 20% kuhakikisha linaleta matokeo kwa haraka. Sasa unaweza utabiriwe na watumishi, lakini unapokuwa ukijitabiria mara kwa mara utajenga. Kumbuka, udongo kwenye kichuguu hauwezi ukainuka siku ya kwanza. Hauwezi ukarundika udongo trip moja Ikafanana na mtu anayeweka tripu 10. Wengi tutajinenea leo au mpaka tusubiri tunapoenda makanisani watu waambie tunene. Lakini wewe unasubiri nini? Kwa nini kila siku usijitabirie? Kwa nini usijinenee? Mimi nimewafundisha mamilioni ya watu ambao wamekuja kwenye maisha yangu. Nilipowaambia watu fulani wajinenee juu ya ndoa yao, waseme ndoa yangu imebarikiwa, ndoa yangu haitovunjika, ndoa yangu imebarikiwa kwa jina la Yesu. Aliponena maneno hayo kwa wiki moja kwa kujinenea, ndoa yake hata kama ilikuwa na talaka, talaka ilikuja ikachanwa chanwa. Lakini pia wengine ambao walikuwa maskini, nilipowaambia kila siku ya Mungu asubuhi na jioni kabla ya kulala na mchana saa 9, wewe unajinenea, mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi nina hekima, mimi nina maarifa, mimi nina busara, mimi ni mshauri namba 1 duniani. Ndugu, hiyo iliwezekana. Hichi nilikiona kwangu mimi kabla ya kipindi nataka kuanza huduma ya ushauri, nilisema mimi ni mshauri namba 1 duniani na ninapenda Mungu uniwezeshe niwe mshauri namba 1 duniani, lisiwepo jambo lolote la kushindikana. Hapo ndipo nikajiita Master Key. Ina maana hakuna jambo lolote kwenye maisha yako ambalo litashindwa kupatikana majibu unaponitafuta. Ndio maana Mungu amenipa hiyo neema ya kuweza kusaidia. Unajitabiria nini? Unajinenea nini? Unazungumza nini juu yako, juu ya maisha yako na uhusiano wako na Mungu? Mkaribishe Yesu Kristo kwenye maisha yako. Nazungumza kwa imani. Mtu anayezungumza kwa imani ni yule anayezungumza kulingana na neno la Mungu. Ukiwa unazungumza nje ya neno, hizo ni hisia na ni kitu ambacho hakitothibitika. Kumbuka Mungu analiangalia neno lake alitende. Ndio maana Yesu akasema, njoo na hoja zako za nguvu uniambie nikupe haki yako. Hoja ya nguvu ni hoja inayoendana na neno la Mungu. Unaweza kuamka asubuhi utamke useme, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa. Leo naingia kazini, naamini kwa jina la Yesu Kristo, kila silaha iliyoandaliwa, kila silaha iliyopangwa, kila maneno yaliyopangwa, kila hisia zilizopangwa, kila mipango iliyopangwa ya kunifelisha haitofanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya huduma yangu haitofanikiwa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa upendo wa Baba. Mimi ni mshindi, mimi nimefanikiwa, mimi ni nyota, nimebarikiwa. Yesu amenibariki, Yesu alishinda na mimi ni mshindi. Maana Yesu alisema kushinda kwangu mimi kuwa maskini, mimi kudhalilika ni ili wewe uwe tajiri. Kwa hiyo sema mimi ni tajiri katika Kristo, mimi nina nyota katika Kristo, nina uvumba manemane na tuna dhahabu katika Kristo. Nitafanya mambo makubwa Kristo. Maana neno la Mungu linasema ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, maandiko anasema utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Unachohitaji ni kufata sheria ya Bwana. Unachohitaji ni kufata neno la Bwana na kulitendea kazi. Alafu kitakachofuata wewe ni kunena tu na ikawa. Kumbuka kuna nguvu katika maneno. Wengi tungejua tungeweza kufanikiwa sana. Hakuna chochote unachokiona hapa duniani bila kuwa na neno. Neno linaanzia kwenye wazo, neno linaanzia kwenye fikra. Fikra zinakuja zinaleta wazo, wazo linaleta neno. Ndio maana maandiko anasema Mungu anahukumu mawazo ya moyo wako. Mungu anaweza kuhukumu fikra za mawazo yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba Mungu atakuwa ameshajibu, na kabla ya kunena Mungu atakuwa ameshasikia. Kumbe kuna kabla ya kunena Mungu kusikia na kabla ya kuomba Mungu kujibu. Kwa hiyo hapo basi tunaangalia mawazo tu yanapokuja tu, akili fulani inapokuja tu, fikra fulani inapokuja tu, inaweza aidha ikutie unajisi au ikubariki. Ndio maana maandiko anasema kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, sio kimuingiacho. Ndio maana Yesu akasema kinachomtoka mtu ni mawazo mabaya, urafi, uasherati, uzinzi, ushirikina, uchafu wa ibada ya sanamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi kuteka fikra na mawazo yako yapate kumtii Kristo na kuteka ulimwengu wako wa roho. Soma Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 18 Na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kuna vitu vingi utapata ambavyo vitaweza kukuongoza na uweze kufanikiwa. Kinywa chako ni silaha yako. Ndio maana maandiko yanasema Mithali 16:1 na 9, maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini maandiko pia yanasema mwanadamu anaandaa njia zake, lakini Mungu anathibitisha hatua zake. Neno la msingi la kuzingatia ni Mithali 10, Mithali 18:20-21, kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Nawapenda, usiache kusubiri kunena maneno ya baraka juu yako. Usisubiri wachawi wanene laana juu yako na uzao wako na biashara yako na kazi yako. Anza kujitabiria, hakika wewe ni nabii wa kimataifa. Soma kile kitabu cha Yeremia 1:5, anakuambia kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kukutoa na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Na hapo tunaona Mungu anasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili uweze kuharibu, kubomoa, kung'oa na kuangamiza mambo yote ya giza, ili uweze kupanda na kujenga. Lakini pia ukisoma Isaya sura ya 44 mstari wa 24 mpaka 26, maandiko anasema Mungu ni Mungu yeye wa mbinguni, anayezitangua ishara zote za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo unaponena, Mungu anafanya kazi. Kumbuka Mungu anafanya kazi na mwanadamu, na bila mwanadamu Mungu anaweza asifanye kazi. Lakini pia mwanadamu lazima afanye kazi na Mungu. Mwanadamu asiyefanya kazi na Mungu hawezi akapata furaha na mapenzi na furaha yake haiwezi ikathibitika. Ndio maana Yesu akasema atakayenipenda ndiye atakayeniona, mimi na Baba tutakuja, tutaweka makazi ndani ya huyo mtu, na huyo mtu akiomba neno lolote kwa Mungu, Mungu atamjibu, ili furaha yake itimie na Mungu na mwana atukuzwe ndani ya Baba. Nawapenda in Jesus name. Shalom.